Inakuwa vipi? Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mrembo kabisa wa sura, lakini pia tuko na huyu mrembo mwenye shape lake mjini, anaitwa Dabby Joe. Ni mwanamke ambaye nimekwambia kila siku nitakuwa nakusogezea taarifa zake kwa sababu mimi napenda niwasogezee kila kitu, kwa sababu huyu mimi naamini Harmonize atakujaga tu amtambulisha siku moja, japokuwa sasa hivi ni kama vile kila mmoja amemkaushia mwenzake, lakini na hope kwamba ipo siku watakujaga tu ajitambulishe bwana ABCDE. Sasa Dabby Joe siku ya jana aliweza kuletea picha zake mbalimbali ambazo aliweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram na jumbe mbalimbali ambazo pia alikuwa anaziandika, na sasa hivi pia amekuja hapa na kuposti picha mbalimbali ambazo zinaonesha shape lake, lakini pia ambazo zinaonesha hips zake na nini. Alafu kwenye caption akaandika kwamba bigger than before, kwamba bwana shape lake limekuwa ni kubwa kuliko hapo awali, bigger than before. Watu wataanza kujiuliza kwa nini umetafasiri hivyo? Ni kwa sababu ya aina ya picha zake ambazo kaziposti. Picha zake zote ametuonesha makalio yake, alafu akaandika bigger than before. Kwa maana yake hii hapa hivi inatuthibitishia kwamba shape lake jinsi ambavyo lilivyo leo ni tofauti na lilivyokuwa hapo awali. Huyu hapa akaja akasema kwamba can you tell me the secret please beautiful. So huyu hapa anamwambia hebu noza niambie siri ya urembo ni nini? Siri ya urembo ni nini mpaka unakuwa mrembo kiasi hicho? Huyu akaja akasema kwamba get money or dollar then go to Turkey. Aise, kwamba siri ya urembo ni kwamba tafuta pesa, upate pesa alafu uende zako Turkey. Huyu akaja akasema kwamba happy weekend. Kwa sababu kwamba kuna watu wanakujolea pazuri aise. Anajiita David Makamba. Huyu akaja akasema let that AZZ drop. Huyu akaja akasema kwamba you no go kill me. Anasema kwamba just know that my next vacation will be in Kigali, Rwanda. Let's keep in touch. So huyu hapa anasema kwamba vacation yake ijayo lazima atatembelea Kigali, Rwanda. Huyu akaja pia akasema kwamba my favorite woman. Huyu akaja akasema kwamba zigo la Harmonize. Huyu akaja akasema I love, I love, I love you queen. Mwingine pia akaja akasema kwamba good. Good. I say ni mrembo kwelikweli. Kuna picha kama hizo hapo katika muonekano mzuri kwelikweli. Kapendeza mtoto kawaka kawakika. Picha kama hizo unaweza ukaona hapo. Mrembo aisee kawaka. Si kitoto. Ukimwangalia hapo mrembo kawaka kwelikweli. Si kitoto mtu wangu. Si kitoto mtu wangu. Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanafahamu, wanajua kuchagua kwelikweli. Lakini pia kuna hiyo picha hapo katika muonekano mzuri, shape kama lote. Japo Mange Kimambi anakuambia kwamba shape lake huyo si original na shape lake bwana ni la kupiga masilicon, lakini mtoto anapendeza, mtoto anawaka kweli kweli. Lakini pia watu wanasema miguu yake ni miembamba sana. Ukiangalia kama kuna hizi picha hapa, ukiangalia kama kuna hizi picha hapa, ukiangalia miguu yake utaona ni membamba, lakini akigeuka nyuma ndugu yangu utachanganyikiwa. Miguu yake membamba, lakini akigeuka nyuma utachanganyikiwa. Hapa pia unaona miguu yake ni miembamba sana, miguu yake ya kawaida sana. Kwa ndio maana hata Mange Kimambi anakuambia kwamba ile shape lake kidogo ana mashaka nalo, lakini ndo hivyo, ndo mrembo wetu bwana, ndo chuma ya Harmonize hiyo ambayo mara moja moja anagusa. Kuna hizo picha ukiangalia hapo miguu yake ni ya kawaida kabisa membamba, lakini ni mrembo kweli kweli. Ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo.
Mrembo ndo huyu hapo. Mrembo ndo huyu hapo pia. Hatari kweli kweli mtu wangu. Mrembo ndo huyu hapo. Katika muonekano huo mzuri kweli kweli. Mrembo ndo huyu hapo. Noma sana mtu wangu. Mrembo anakata mauno. Saa yetu macho ndugu zangu. Saa noma sana, noma sana, noma sana. Do. Nice. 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 Do. Nice. Nice. Mrembo ndo huyo hapo. Ni katoto fulani hivi. Kametulia. Kako mahali pake bwana. Katoto fulani hivi. Kamenyoka kana mbambamba. Cheki katoto wako hapo. Sasa. Haya bwana, katoto ndo wako hapo. Do. Kazi kweli kweli. Ukisikia chuma kwa chuma ndo hii. Hapa yuko Lagos. Victoria Island, Lagos, Nigeria. Mtoto anaruka majoka. Watoto wazuri hawa wakagi sehemu moja. Wakagi sehemu moja kabisa. Yeye ni wa kuruka majoka. By the way yuko vizuri sana bwana. Mtoto ndo huyo. Chuma kama hiki kweli hakiwezi kukatulia sehemu moja hiki. Chuma kama hiki kiwezi kikatulia sehemu moja. Mtoto ndo huyo hapo katika muonekano mzuri kweli kweli. Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.